Mama Zainabu, wewe umeniambia Zainabu amekwenda kisimani muda mrefu sana sasa umepita, mpaka saizi hajarudi, kwani amekwenda kisima cha mbali?
Huwa anapenda sana kwenda mtoni, ila namkatazaga, maana kule porini japo maji yake mazuri.
Ah. Sawa, basi mimi nipo nitaendelea kumsubiri arudi tumalize mambo yetu.
Mama,
Vipi nyinyi?
tumekuta Zainabu kule amedondoka chini, anatokwa na damu.
Unasemaje?
Nani?
Hebu nyie ngoja, hebu nyosheni maneno vizuri. Mnapozungumza kaanguka chini njiani, njiani sehemu gani? Hebu ongeni vizuri basi kwanza tujue.
Kule katika pori la Ngapa tulipokuwa njiani tumemkuta akiwa amelala chini anatokwa na damu.
Kuomba jambo moja, usilie wala usifadhaike. Ukilia hiyo ni dalili ya uchuro. Kwani hao wamesema kwani nimekufa? Sasa kwa hiyo cha kufanya hapa, we niache mimi niende ili jambo nikalishughulikia kwa haraka sana.
Kiukweli leo na furaha sana. Kiukweli leo na furaha sana. Baada ya kumtuma mshenga kina Zainabu kupeleka barua ya posa.
Hongera sana ndugu yangu, maana wahenga anasema dhamira safi humfanya mtu kuwa huru. Umefanya jambo jema.
Ni kweli. Lakini bado majibu, maana kuna kukubaliwa na kukataliwa kaka.
Ondoa hofu hilo, usijali. Kama umepeleka, mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Nakubali sana hilo.
Nataka kujua mwanangu mzima.
Njoo tuzungumze, usiwe na mashaka.
Oya! Karibu Kicha. Uji wako unaonekana lipo jambo ambalo linanihusu.
Ni kweli, lakini kuna kauli ikisema matatizo yafanye kuwa changamoto.
Nashindwa pata maana halisi ya maneno yako. Hebu nijuze kwanza.
Zainabu haonekani nyumbani kwao toka asubuhi alipokwenda mtoni kuchota maji, na inasemekana alidondoka ghafla.
Kicha, ni kweli unachozungumza?
Ndiyo kweli, na taarifa hizi amenipa mshenga wako baada pale tulipoachana mimi na wewe.
Bwana Manga, huo ndio ukweli. Tangu asubuhi mpaka muda huu tumemtafuta kila kona, hatujamuona, hatujamuona.
Unajua, bado sijaamini unachoniambia. Mimi imani yangu inanipa kuna mkono wa mtu.
Manga, hilo sio wazo la kufikiri sasa. Ninachokushauri, kesho asubuhi tuamkie porini tukamtafute, tuhakikishe mpaka tunamuona. Tusiupe ushirikina nafasi. Baada ya kumtafuta, kama hatujamuona, ndio tunaweza tukaja na kitu kingine.
Nalo.
Hali yako bwana?
Ah, salama. Naona na nyinyi mnawahi kwenda kushuhudia.
Kushuhudia nini? Kwani kuna nini kimetokea asubuhi?
Kila jambo anza kwa ishara, mzee wangu. Na kijiji chetu kwa sasa kimeingiwa na matatizo makubwa sana. Zainabu kakutwa ameuawa porini, na cha ajabu tena cha kusikitisha kabisa, kakutwa amekatwa miguu.
Nini? Zainabu?
Ndio.
Umesema wapi?